Vyote visisite kama bila hofu nikumbate.
Kichwa kikali kutoka kundi la Wakali Kwanza, Makamua sasa ameamua kurudi tena kwa kasi katika game ya muziki baada ya kumaliza masomo na mambo ya kifamilia yaliyokuwa na mbana. Kupitia mahojiano yake na E-Newz, Makamua ameizungumzia kazi yake mpya ya Don't Cry aliyomshirikisha Saraha sambamba na mzigo mzima wa albamu ambao utafuata baadaye na kuwataka mashabiki wake kumpokea tena vizuri. Sisikilize jamaa.
Idea nilikuwa nayo na nikaona Sarah ni vocalist mzuri wa wanawake na nahitaji kufanya kitu tofauti, tone tofauti, sound tofauti, kufanya kitu kingine kwa sababu muziki sasa hivi unakwenda mbali. Kwa hiyo nahitaji kuitangaza Tanzania kwa kufanya muziki ambao uko tofauti kabisa. Ndio maana album nimeita Beautiful Melodies. Nimekuja na melody nzuri kweli na muziki mzuri, good sound, yani huwezi ku regret kununua hiyo album. Na album nategemea kama Mungu atasaidia, inshallah itatoka siku ya Christmas.
Wanichizisha kiukweli, mimi nataka twende mbali, tuwe wote safarini.
Huyu dem kwa kweli mi nampenda tu, ni venye sina do ya mari.
Mchekeshaji mahiri kutoka nchini Kenya Fred Omondi hivi karibuni amenusurika kuuawa baada ya kukumbana na majambazi yenye silaha yaliyonuiwa kumuibia gari lake katika moja ya mitaa maarufu ya jiji la Nairobi. Kisanga hiki kilimkuta Fred wakati akitoka katika moja ya matamasha majira ya alfajiri, ambapo alikutana na majambazi sita ambao walisimama katikati ya barabara wakiwa wamemnyoshea bunduki gari lake wakimtaka asimame kwa nia mbaya kulichukua gari hilo. Kilichomsaidia msanii huyu ni kuongeza mwendo wa gari lake zaidi kuelekea watu hawa waovu, ambapo waliwapita na kuacha wakimlenga na risasi ambazo mbili kati yake zilifanikiwa kulipata gari katika tukio hili ambalo linafanana kwa karibu kabisa na yale matukio ya ujambazi mkubwa katika filamu za uharamia. Pole sana Fred.
Huku nikidunda Islando Kibira nda.
Rapa kutoka nchini Uganda Keko, ambaye nyota yake inazidi kung'ara siku hadi siku, ameachana na meneja wake na mshirika kwa kampuni iliyokuwa inahusika na kutangaza muziki wake hapo awali baada ya kusaini mkataba mpya na kampuni maarufu ya kimataifa kwa ajili ya kazi hiyo. Keko amesema kuwa kutengana na meneja huyu na anayefahamika kwa jina la Joe hakikuwa kitu rahisi kwake kutokana na kuwa walianzisha kampuni ambayo imekuwa na mchango mkubwa sana katika kumtangaza kwa pamoja. Kimbwaga kingine ni kuwa sasa maisha ya msanii huyu yapo hatarini baada ya kuanza kupokea ujumbe mbalimbali wa vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana, na hii ni baada ya kusaini mkataba wake huu ambao ni mkubwa kabisa. Keko, don't look back girl, just move on, you're gonna make it girl.
You move, make you wanna stay, play, make the pain go away.
Akiwa amefanikisha ziara yake yenye mafanikio ya muziki nchini Marekani, msanii nyota barani Afrika J Martins wa nchini Nigeria amejiandaa rasmi kuonga nyoyo za mashabiki wake kwa kutoa nyimbo mpya wakati atakaposherehekea birthday yake tarehe 29 mwezi huu wa Septemba. Habari zilizopo ni kwamba J Martins amepanga kuwapagawisha mashabiki wake tarehe hiyo kwa kutoa single moja ambayo imepewa jina Ponmo. Katika wimbo huu ambao umepangwa kuachiwa nchini Nigeria na baadhi ya nchi nyingine barani Afrika, uliandaliwa Marekani na kutayarishwa nchini Nigeria.
Get money, you get fine baby, if you get pami.
Keep it real. Big shout out to East African News. And don't keep watching, don't touch it otherwise.
One love, East Africa, Tanzania, all the way from Niger.
We're keeping it real with East Africa TV. It's E-Newz right on East Africa TV and it's channel 5, yo. Tunawakilisha, tunakamua mzuka.
Yeah, unaangalia East Africa TV, your number one youth channel. Yeah, the baby Dominic Nyalifa, DOMINIC NYALFA. Yeah, kama kawaida basi unasema chezea Nyalifa wewe. Okay, ni siku nzuri, siku ya kula bata mpaka kuku aone wivu. Yani siku ya Friday. Yeah. It's me Nyalifa kama kawaida basi katika Hala 5 yetu kwa siku ya leo, siku ya Friday. Hapa moja kwa moja hapa tunaye katika Hala 5 yetu kuna brother amesema Hala 5 East Africa, it's me Ismail Bilali from Arusha, Tanzania. I'm watching E-Newz EATV Hala 5 kwa Francis Mlela from Moshi, Tanzania and Bilali family from Arusha, TZ. Okay, kuna vile vile brother kutoka nchini Kenya anasema I'm Sir Hustler, our cry track artist, tell the fans there is more still on the way. Big up to all the fans and E-Newz crew. Eh bana, tumeipata sana, big up sana kwa Kenya. Na kuna brother hapa kabeba ua lake zuri anasema hi, my My name is Frank Lungo from Nata Serengeti. Hai kwa Steven AK Kiduku, bila kumsahau Kisiki Boy wote wa Nata Serengeti, Halidi Ngayaki wa Mererani na mwisho Haza wa Dar es Salaam, Nyalifa. Hey, karibu Serengeti ujionee maajabu ya mbuga ya Serengeti. Hala. Bwana nipigie picha nzuri ya Hala 5 huko Serengeti, au sio mshikaji wangu? Okay, katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo ya Friday.
Sikia wewe, sio sisi ni East Africa wote tunawakilisha.
E-Newz imeletwa kwenu.